Penda.
Eh? Kweli ndio nakupenda. Nakupenda kweli.
Tena uishie hapo hapo. Mimi na mtu ambaye mimi nampenda.
Unaacha watu kama sisi wa squad zu fenomeno omputa mbwaga. Unampenda mtu ambaye alishakuwa na mke wake. Haya, ndio yule. Nenda ukamfuate sasa, ukamwambie.
Wanaacha masiala, sukanyamilie naye basi hata kidogo.
Mimi nakwambia ndio yule, mimi siwezi nikaenda kwa mimi nimfuate mwanaume mwenzangu nimwambie ti yule sijui kwenda, nakwambia mimi siwezi. Pengine uniambie sasa uende.
Ah, acha wivu na wewe.
Ndio nakwambia mimi siwezi nikamwambia. Tena kwa hayo maneno yako yaishie huko huko kwenye mdomo wako. Mpumbavu wewe. Kama ni kazi basi kibarua kimeota nyasi. Naisha.
Nenda panya mdogo wewe.
Na, nani panya mdogo? Wewe mbuzi. Nani panya mdogo? Wewe panya mkubwa sasa. Wewe ukome.
Nenda zako.
Ah. Kamfuate. Angalia, yani kiko hivi. Tena wewe ukome, hayo maneno yako yaishie mdomoni.
Na wewe mwanaume waona mbele wala nyuma, utampenda nani?
Na wewe una nyuma wala mbele. Toka huko mjinga wewe, msito makofani.
Nenda zako. Cheki zako toto.
Sasa naona unajifanya ni mwanamke. Wewe mwanamke wewe unakataa wa squad zu fenomeno wampu tambwaga. Nenda huko kwanza atakukataa.
Sasa hizi chinga.
Pamoja sana.
Nimeshukuru sana kuonana na wewe. Yaani kama vile bahati kukutana na wewe hapa. Salmon. Ni siku nyingi sana mimi nakumezea mate. Na mimi sitaenda mbali Salmon, mimi nakupenda. Nakupenda sana Salmon, naomba unikubalie ombi langu.
Si tumeisha kuelewa. Unajua kwamba si mimi nakuelewa sana, lakini tambua kwamba nina mke. Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi nina mke. Unaona? Alafu mke wangu mwenyewe unamfahamu. Mke wangu anapigana si tu. Kwa mambo mengine so sijui kama naweza nikakujibu nini. Wewe mwenyewe unajua kwamba nina mke. Tena unaweza kuniambia maneno kama haya. Hayo yalikuwepo lakini yashapita. Yashapita muda mrefu sana. Kwa ndio hivyo.
Ndiyo Salmon, mimi nakusikia. Ila kaa ukitambua maumivu ya watu wengine. Mimi nakupenda sana Salmon. Tena sana.
Sikiza nikwambie Situ. Unapokuta mtu umejaa, takiwa ulale pembeni. Mimi tayari nina mke. Ni vigumu sana kusema kwamba tayari nina mke afu nichukue mtu mwingine. Wewe mwenyewe unajua, mke wangu mwenyewe ni mzuri, hata hapa yani kijijini kote kila mtu anajua mke wangu. Mke wangu akipita kila mmoja anamsifia. Na mwanamke mzuri, tena nichukue mwanamke mwingine kweli? Hiyo inawezekana lakini.
Yaani Salmon, kwenye maneno yangu yote niliyoongea, yani hakuna hata neno moja ambalo uliwahi kushikilia.
Basi poa. Mimi sitaki watu waumie. Kwa hiyo kulingana na maumivu nikiyapata mimi ni kama mtu mwingine anayapata. Poa. Umefika, umekubaliwa. Tena kirahisi.
Ha? Kweli?
Kweli. Kweli.
Asante sana, nashukuru.
Leo na viatu leo. Eh?
Yaani sijui niseme nini. Sio hata viatu tu.
Eh?
Yaani hata nguo zote nalala nazo.
Au?
Kama nimezoea kuvua, yani leo nalala zote na viatu na nguo zote nalala.
Si bora nguo, ila viatu ukilala navyo ndo vibaya. Ila mke wangu asijui, mke wangu akijua anapigana.
Anaweza kakupiga mke wangu akijua. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Yaani mke wangu kumbe uko jikoni.
Na mimi nilikuwa najimbua unga mimi nipike ugali.
Yaani mimi wako nimefika hapa kabisa bila hata karibu. Kweli mke wangu? Hiyo tabia umeanza lini? Hebu chukua kiti basi ukae bwana. Chukua kiti. Leta kiti ukae. Yaani mke wangu, jambo ambalo nimekuitia mke wangu. Ilikuwaje kabisa mke wangu we miguu yako hii ukatoka hapa mpaka kwa mjomba kule kwenda kumwambia habari zangu mimi mke wangu?
Ulitaka nisisemi? Nisisemi? Nisisemi?
Mke wangu.
Eh? Wavulana wananionea mtaani, sipendezi, sisi kunyele, yani nipo nipo tu, afu naambia nisiseme.
Lakini mke wangu,
Kila siku navaa mandala haya, kwa nini nisiseme? Mimi lazima niseme.
unasema nini mke wangu? Hmm?
Kila siku sinakwambia humo ndani. Fikiri alinikuta bafuni ukamwangalia. Sipendezi mimi, sifanyi chochote, nipo nipo tu, kwa nini sisemi?
Lakini mke wangu mambo mengine ni ya ndani.
Kama ni kuachana basi tuachane, mimi nimechoka haya maisha siwezi.
Sasa mke wangu hapo umefika mbali mke wangu.
Ulinikuta kwetu mimi sionewagi.
Wewe ni mtoto ambaye ulilelewa katika maadili. Hata nilipoenda kule mimi natoka hivi mguu wangu natoka kwa mjomba.
Ulinikuta kwetu mchafu.
Mke wangu, hayo masuala ya kupendeza waga ni taratibu.
Ulinikuta kwetu vivulana vinanionea mtaani ovyo ovyo.
Mke wangu, ngoja nikwambie kitu mke wangu. Wewe ni mwanamke mzuri ambaye unahitaji matunzo. Na kweli mimi nakutunza mke wangu. Si unga huu hapa unajungua.
Ha? Cheki kila siku mimi navaa ndala.
Sasa ndala hizo unavaa ni wewe mwenyewe ndio unataka kuvaa ndala. Viatu vimejaa humo. Mimi nakwambiaga mke wangu, hebu vaa kiatu hapa ili na wewe ukitembea wakuone umetembea. Wewe mwenyewe unatakataka ndala hizo. Mke wangu, mambo mengine tunatakiwa.
Mimi nimechoka, hebu mimi niache niendelee na kazi zangu, nimechoka. Nilikuwa napikia watoto ugali walitoka shule waje. Nimechoka.
Yaani mke wangu unavyokufahamu nimekutoa katika familia njema mke wangu. Eh? Mke wangu ni pepo hizi. Huku kuna pepo huku mke wangu. Hizi ni pepo hizi. Fikiri. Fikiri.
Hey. Karibu.
Ase mambo vipi ase?
Poa.
Upo?
Mzima.
Safi tu. Mambo mengine vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Hauonekani Fikiri.
Mimi nipo, mbona jana ukuwepo hapa?
Nilikuwepo hapa lakini sasa sijakuona. Nilifika hapa nikakuta haupo.
Ni kweli yawezekana. Vipi lakini mtoto ni kwema?
Ase bwana mimi namtafuta mke wangu. Hujamuona? Nilikuwa naulizia kama unaweza kuwa labda ulimuona nini?
Hapana, tamwonaje sasa wewe si unakaa naye huko unakuja kumtafutia huko vipi bwana lakini
Wewe si jirani bwana, mke wangu anaweza kaacha na kuaga bwana, fikiri mimi naenda sehemu fulani, naenda hapa, ndio kama nimekuja kuulizia.
sijamuona kwa kweli.
Hujamuona. Basi poa.
Poa, baadaye.
Sasa.
Kaondoka.
Fikiri.